Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na makusudi ya wewe kutaka kutazama video hii ni kutokana na cover uliyoiona ya ufafanuzi wa Waebrania sura 12 mstari wa 14. Leo hii tunakwenda kufafanua kilichokuwa kikimaanishwa katika Waebrania sura 12 mstari wa 14. Kila kitu kinachofundishwa kupitia ukurasa huu kinatokana na kile kilichoandikwa katika Biblia. Hatufundishi katika nadharia, tunafundisha katika Biblia. Unaweza ukajiunga na huduma yetu ya Ufunuo wa Imani kupitia mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani kwa ajili ya mafundisho mengi mengineyo. Ufafanuzi wa Waebrania sura 12 mstari wa 14. Waebrania sura 12 mstari wa 14, mahali hapo pameandikwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Neno utakatifu katika andiko hapo juu limetafsiriwa kutoka kwenye neno ambalo ni nomino, neno la Kiyunani au neno la Kigiriki hagiaosmos, hagiaosmos, H A G I A S M O S, hagiaosmos. Katika sarufi, nomino ni matokeo ya kitenzi. Nomino hii imetoholewa kutoka kwenye neno hagiazo. Katika muktadha, mwandishi wa Waebrania alieleza ni namna gani muamini ametakaswa. Ukirudi nyuma katika sura ya pili, Waebrania sura ya pili mstari wa 11, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Kitenzi hagiazo kimetumika katika andiko hili. Alimwita Yesu yeye atakasaye na walioamini wanaotakaswa. Neno watoka kwa mmoja katika andiko hilo, neno watoka kwa mmoja limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki heis, heis au Kiingereza common, heis, H E I S, ambalo lina maana ya chanzo kimoja. Hivyo alituita ndugu, sisi ni wa baba mmoja. Tena katika sura ya 10 katika muktadha tukielekea sura ya 12, sura ya 10 mstari wa 10 wa Waebrania, maandiko yanasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Alieleza kwamba tunatakaswa kupitia toleo kwa mwili wa Kristo. Waebrania pia sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 14. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu na ndama ya ng'ombe walionyunyiza wenye udhaifu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Damu ya Yesu imetakasa dhamiri zetu, hivyo tumekwisha fanywa watakatifu, yaani tunastahili na tunafaa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikwisha jenga msingi mzuri kwamba muamini ni mtakatifu katika sura za nyuma kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 10. Kwa hiyo tukirudi katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Neno tafuteni lilitafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki dioko, dioko, D-I-O-K-O, dioko, au Kiingereza to practice, ambalo ni kitenzi. Lina maana ya hali ya kuwa unatenda jambo fulani. Rejea nyingine ziko katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Zingatia kwamba kufuata au ufuateni ni neno hilo hilo dioko, neno hilo hilo la Kigiriki lilotumika katika Waebrania 12:14. Kwa hiyo tafuteni na ufuateni ni neno lenye aina moja ambalo Kigiriki ni dioko, lina maana ya hali ya kuwa unatenda jambo fulani, yani to practice. Kwa maneno mengine, alichokieleza ni tafuta au pursue, kutembea katika pendo katikati ya watu. Yaani tafuta kutembea katika pendo, sio utafute upendo. Paulo ametumia neno hilo hilo ufuateni katika barua yake ya kwanza kwa Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, nanyi kwa ninyi na kwa watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Neno lifuateni limetokana na neno hilo hilo la Kigiriki dioko lililotumika katika maandiko hapo juu. Lipo kuongelea matendo yetu kwa watu, vitu ambavyo vingewaathiri watu wengine. Kwa hiyo, kwa kutumia uelewa huo huo katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo sentensi tafuteni kuwa na amani na watu wote inaweza ikaeleweka vizuri kama ishi au practice kwa amani na watu wote, na tufanyavyo hivyo ni utakatifu, yaani hivyo ndiyo tofauti yetu na ulimwengu. Andiko hilo linaongelea mwenendo au tabia yetu katikati ya watu. Wakati tunatafuta kutembea kwa amani, tunatembea katika utofauti au utakatifu wetu. Ijapokuwa tumefanywa watakatifu, tunapaswa kutembea katika utakatifu, yaani kutafuta kutembea katika huo. Hivyo tukitembea katika pendo, tunatembea katika utakatifu. Kwa hiyo ujumbe unaweza ukaeleweka kama tafuta amani na watu wote ambao ni utakatifu. Sentensi hakuna atakayemwona Bwana. Sentensi hakuna atakayemwona Bwana ina maana ya ukweli kwamba wote waamini na asiyemwamini atamuona Bwana katika mwenendo wetu kama tukiishi na kutembea kwa amani na watu wote. Vivyo hivyo hawatamuona Bwana katika mwenendo wetu kama tukifanya vinginevyo. Na haina maana kwamba hakuna mtu atamuona Mungu mbinguni pasipo utakatifu. Hapana. Tukitembea katika utakatifu, watu watamuona Bwana kupitia mwenendo wetu. Watu watamuona Mungu kupitia mwenendo wetu. Ndicho alichokuwa anakimaanisha mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Kwa hiyo fundisho la Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 ni sawasawa na maelekezo ya Paulo kwa kanisa la Waefeso. Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Kwa hiyo kutembea katika pendo ni utakatifu, yaani mwenendo au tabia ya tofauti. Sisi ni watakatifu kwa damu ya Yesu. Sisi ni watakatifu kwa kukaliwa na Roho, na ni watakatifu kwa imani katika Kristo. Kwa hiyo tabia au matendo yetu yanapasa kulingana na kile tulicho nacho katika Kristo. Hiyo ndio ilikuwa ni tafasiri na maana halisi ya Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Mwamini tayari ni mtakatifu. Mwamini hatafuti utakatifu, tayari ni mtakatifu. Siku ulipoamini ulifanyika kuwa mtakatifu. Unatakiwa uishi katika tabia na mwenendo ili watu wamuone Mungu kupitia wewe. Naamini umebarikiwa na imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Felicius Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church. Imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Kama utakuwa na swali lolote linalohusu imani, swali lolote linalokutatiza kuhusu imani, unaweza ukanitumia swali lako kupitia mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Unaweza ukaniuliza swali na nitalijibu kadri itakavyowezekana. Uwe na siku njema, tukutane katika video zinazofuata.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.